Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassani Maya Omari, Kaimu Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro. Ni kweli kumetokea ajali ya gari kugongana na bajaji na kusababisha majeruhi na uharibifu wa mali. Leo Julai 8, 2023, majira ya saa 3 asubuhi kumetokea ajali ya basi aina ya Yutong lenye namba za usajili T 279 DZX, mali ya kampuni ya Esther, ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kiomboi mkoani Singida. Hii gari ilikuwa inaendeshwa na Fauzi Abbas Mtakwa, miaka 32, dereva na mkazi wa Dar es Salaam. Iligongana na bajaji isiyo na namba za usajili ikiendeshwa na Ramadhani Jumanne, miaka 25, ikitokea eneo la Makunganya hapa Morogoro mjini kuelekea maeneo ya Morogoro mjini ikiwa na abiria wanne. Ajali hiyo imetokea maeneo ya Kihonda Mbuyuni na kusababisha majeruhi watano waliokuwepo kwenye bajaji hiyo. Majeruhi hao ni kama ifuatavyo: Kondo Abdalla, miaka 30, mkazi wa Dar es Salaam; Nelson Mkanoga, miaka 30, mkazi wa Kihonda Morogoro; Sudi Bohazi, miaka 58, mkazi wa Kihonda Morogoro; Innocent Mabu, miaka 16, mkazi wa Kihonda, na Ramadhani Juma, miaka 25, mkazi wa Kihonda, ambaye ndio alikuwa dereva wa bajaji hiyo. Majeruhi wote hawa wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa basi kupita gari nyingine bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hiyo. Tunaendelea kumshikilia dereva wa basi hilo kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Habari za muda huu, kwa majina naitwa Bilai Isa, ni mratibu wa tiba na tafiti, pia ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kama taarifa ambazo tunazipata kwamba kulikuwa na ajali ya basi ambayo imegonga bajaji maeneo ya Kihonda Mbuyuni. Kwa hapa kwetu tumepata majeruhi kuanzia saa 4 na tulikuwa na idadi ya majeruhi watano, wanne wanaume, mmoja wa kike. Miongoni mwao wagonjwa karibu majeruhi wanne ni hali zao hazijawa nzuri sana, lakini timu ya madaktari inaendelea kupambana kutoa huduma, lakini miongoni mwao wanne mmoja wao hali yake sio mbaya. Kwa hiyo kwa hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri tuendelee kuwaombea, lakini matibabu yanaendelea kama kawaida.
Kwa majina naitwa Kondo Abdalla, ni mkazi wa Kihonda. Mimi ni dereva. Jana nimeingia Morogoro kutoka Dar es Salaam, gari nimeacha Msamvu nikaenda nyumbani. Kwa leo asubuhi nikatoka nyumbani niende kwenye gari kwa sababu kulikuwa na matatizo. Pale Kihonda nikapanda bajaji. Kufika Mbuyuni kuna basi kwa ina overtake ikatufuata sisi kwenye bajaji ikatugonga. Nimeumia kifua, kifua kinaniuma sana kifua. Wenzangu walikuwa nao wengine wamevunjika.
Hii ajali imetokea hivi punde tu sasa hivi, muda sio mrefu, lakini chanzo kubwa kimesababishwa na waendesha mabasi, wenye mabasi ndio wamesababisha kuovertake ovyo ovyo, wametusababishia ajali. Baada ya kuovertake tukawa tumesababishiwa na baada ya kusababishiwa ajali mwenye bajaji ndo amepigwa na kusababishwa na watu wanne hivi.
Kila siku ajali zinatokeaga hapa hapa, alafu ni uzembe wao wa madereva. Alafu akifika wanachukulia simple tu, wanaachia tu, wanaondoka. Kila siku inakuwaga hivyo hivyo. Unakuta mtu yuko kwenye saiti yake, mtu anamfuata kule kule anamgonga, alafu wakifika tu ni wanamruhusu tu anaondoka tayari, hajui imekuwaje imekuwaje, mtu unapoteza maisha ni wao tu.
Jina lako umesema nani?
Mimi naitwa Kisasa Shabani Kisasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.